Kwa jina mimi naitwa Samson Tengule, ni katibu wa kikundi cha Bule Garden Products. Kikundi chetu kinajishughulisha na kilimo cha muhogo, na kulingana na mradi wa EAP umetuwezesha katika shughuli za kilimo cha muhogo kwa njia ya kitaalamu. Kuanzia mwaka juzi tulipata mafunzo ambayo yametufanya kufikia hatua ya kutofautisha na tulivyokuwa na kilimo cha mazoea. Mwanzoni tulikuwa tukilima eka moja unapata gunia 5, 4 kama za kubahatisha. Lakini baada ya kupata elimu ya mafunzo kutokana na EAP, sasa hivi ekari moja tunaweza kuvuna gunia 15. Kwa mfano, mavuno ambayo tumeyavuna mwaka jana, eka moja ilikuwa inatoa gunia 15 ambazo zilikuwa zina ujazo wa gunia moja inatoa kilo 90. Kwa hiyo tumeona tofauti inakuwepo kidogo kulingana na jinsi tulivyokuwa na kilimo cha mazoea kule mwanzoni. Alafu pili, wakulima wameweza kunufaika kwa sehemu nyingi. Sasa hivi mkulima alikuwa akilima kama chakula tu, matumizi ya nyumbani, lakini sasa tunalima kibiashara. Tumeanza kulima na kusindika unga wetu, tunausindika alafu tunaupeleka kwenye masoko. Kwa hiyo kwenye masoko pia umekubalika kwa sababu ni chakula ambacho ni unga ambao unaandaliwa kwa kutumia njia ya kisasa kulingana na mafunzo ambayo tumeyapata kwenye semina mbalimbali. Kufikia sasa kikundi kimeweza kunufaika, upande wa kikundi kimeweza kunufaika, tumepata majengo, tuna jengo la mashine ya kusindika mafuta ya alizeti, mashine imeisha fungwa tayari, tunasubiria tu kipindi tuweke umeme alafu tuanze shughuli. Alafu pili, tumeuza unga na yale mapato yametusaidia kujenga jengo ambalo sasa hivi ni jengo la usindikaji. Sasa hivi unavyoangalia hapa tuna sehemu ya ambayo tumerundika mchanga kwa ajili ya kwenda kupiga lipu na kuweka milango ili jengo la usindikaji lianze kazi rasmi. Pia wana kikundi, upande wa kikundi, wana kikundi mmoja mmoja wameweza kunufaika kwa sababu mwanzoni watu walikuwa na hisia tofauti kwamba akilima akiona mazao yake yanaugua anasema ni amerogwa. Lakini baada ya kupata elimu katika wataalamu wa EAP kushirikiana na wataalamu wetu wa wilaya, elimu hii imetufanya tuepukane na hayo matatizo ya kujua kwamba unapokuta mazao yamesinyaa au yanatofautiana, tisiwe swala la kusema kwamba ni uchawi. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ni magonjwa ambayo yanatokana na yanayo kutokana na hali ya hewa. Tumeweza kujifunza kupitia Ukiriguru, ambako tumepeleka wanakikundi wane wameenda kujifunza kutambua magonjwa kama mchirizi kahawia, batobato, yale magonjwa ambayo ilikuwa ni tishio. Kwa sasa hivi kikundi kinatumia muhogo aina ya mkombozi. Muhogo huu unavumilia ukame, muhogo huu unazalisha kwa wingi, tunapata mazao mengi kwa jumla. Kwa hiyo wanakikundi wanapata manufaa, wengine watoto wao wanasoma shule kulingana na zao la muhogo ambalo sisi tulikuwa tunalifanya kama chakula tu. Na upande wa muhogo huo huo una vitu vingi ambavyo ukisindikwa tunapata, wanatengeneza chapati, wanatengeneza mpaka vitu vingi vya aina nyingi nyingi upande wa chakula. Kwa jumla EAP kama kikundi cha Bule Garden Products hapa Ukerewe umekuwa ni mfano katika vikundi vingine kulingana na ubora wa elimu ambayo tumeipata. Sasa hivi mkulima analima, anazalisha na anaenda anapeleka sokoni, matumizi mbalimbali ambayo yanafanyika, watoto wanaenda shule. Na kikundi pia sasa hivi upande wa kikundi nasema ni faida sana, kwa sababu sasa hivi tunaandaa tena jengo lingine ambalo kutokana na muhogo ambao tumeuza mwaka jana tunaandaa tumenategemea kununua mashine ya kusaga unga muhogo. Mwanzoni tulikuwa tunatumia mashine moja ya kuchakata, lakini baadaye tunaenda kupeleka kwenye mashine zingine za jirani. Sasa hivi tumeshaandaa jengo liko tayari kwa ajili ya kufunga mashine ya kulainisha unga. Hizo ndizo shughuli ambazo tunazifanya na ambazo zimetuletea manufaa kulingana na shirika la EAP.